Naam, ni taarifa za kimichezo kutokea katika maeneo tofauti tofauti, taarifa za kimichezo zinazohusu vilabu tofauti tofauti barani Afrika, lakini tukirejelea Tanzania tutazungumza taarifa za kimichezo za Simba Sports Club dhidi ya Young Africans, ambapo inasemekana miamba hii miwili ipo mbioni kuinasa saini ya mshambuliaji Makabi Lilepo wa pale Al Hilal Football Club ya nchini Sudani, moja kati ya wachezaji ambao of course wana uwezo mkubwa kufunga, moja kati ya mastreka ambao hapana shaka wana uwezo mkubwa wa kufunga kweli kweli. Amethibitisha hivyo alivyokuwa akicheza AS Vita Football Club ya pale nchini Kongo, lakini pia amethibitisha hilo kwa kukichafua kweli kweli katika ligi ile ya Sudani akiwa na kikosi cha Al Hilal, na hapana shaka hivi leo tunavyozungumza, taarifa za wazi kabisa ambazo ni za kuaminika pia ni ya kwamba Makabi Lilepo yupo mbioni kumalizana na Young Africans kuelekea katika msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara, ingawa kikosi chake cha Al Hilal inasemekana ni kitashiriki pia ligi kuu soka Tanzania bara, lakini kitakuwa katika hesabu za pointi ambazo watakuwa wanakutana nazo. Hiki ni kitu ambacho kimekaa vipi na pengine ni kwa nini hiki kitu kiwepo ya kwamba Al Hilal itashiriki katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini pointi zao ni zitakuwa ni pointi ambazo hazitohesabiwa kwa namna moja ama nyingine. Of course ni maamuzi mazuri kuweza kuongeza competition, kuweza kuongeza battle la ubora wa ligi, lakini pia ubora wa timu ambazo zinacheza, na kimsingi imekuwa hivyo na katika vilabu vingi duniani imekuwa hivyo kwa namna moja ama nyingine, na si kitu kigeni. Sisi sio watu wa kwanza kulifanya hilo kama Tanzania, kama nchi, na of course TFF imefanya maamuzi mazuri, ingawa kuna baadhi ya wanamichezo, baadhi ya wanasoka nchini wameonekana kupinga, wameonekana kutokuridhika ama kutokuridhishwa na maamuzi yale ambayo yamefanywa na wasimamizi wa soka Tanzania. Lakini tunazungumzia juu ya mustakabali wa mshambuliaji wao huyo Kinara Makabi Lilepo. Basi na shaka kutokana na ukosefu wa mshambuliaji ambaye of course atakuwa anawasaidia Young Africans, kutokana na ukosefu wa mshambuliaji kiongozi ambaye atakuwa anasaidia Young Africans, hapana shaka wamebisha hodi kwa mara nyingine tena kuhitaji huduma ya Makabi Lilepo, na hadi hivi sasa tunavyozungumzia kila kitu kiko sawa, kila kitu kiko vizuri kuhakikisha wanamaliza na tamatisha mazungumzo hayo na kumpa mkataba mchezaji huyo ambaye amehudumu ndani ya kikosi cha Al Hilal kwa muda mrefu, na ni kitu ambacho kila mmoja anasubiria kuona performance ya mchezaji huyo katika michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia katika vilabu tofauti tofauti hapa nchini, na imekuwa hivyo na pia itaendelea kuwa hivyo, kwa maana ya kwamba asilimia nyingi ya vilabu ambavyo vina uchumi wa kawaida, uchumi ambao si mkubwa sana, vinavyohitaji wachezaji wao wanavyohitajika na vilabu hivi vya Kariakoo, basi inakuwa ni rahisi sana kwa mchezaji kuvutiwa na kucheza katika ligi.